Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe upimeje mafanikio ya kweli. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui kama tumefanikiwa au la. Lakini leo nataka nikufundishe mbinu za kuweza kugundua kwamba na wewe kwenye watu waliofanikiwa na wewe umo. Watu wengi sasa hivi wakiwa na magari, wakiwa na majumba ya kuishi, wakiwa na biashara inayowaingizia faida, huwa wanahisi kama wamefanikiwa. Ndio maana asilimia kubwa sana baadaye huwa wanakuja kuwa ni watu ambao wameacha bila kuacha historia, lakini pia wanaondoka kwa kujilaumu. Kuna watu wengi leo wanajuta. Ndio maana kuna mwandishi mtumishi mkubwa anaitwa Myles Munroe aliwahi kuulizwa, akaulizwa hivi kwamba hivi utajiri mkubwa na namba moja duniani uko wapi? Yeye akasema haupo benki, haupo kwenye visima vya mafuta, hauko Ikulu, haupo sehemu yoyote, bali upo kaburini, kwa sababu kuna watu leo wamezikwa na vipawa vyao na biashara zao na kazi zao na malengo yao na maono yao na vipaumbele vyao, lakini kwa sababu ya hofu leo watu wamekufa wakiwa watu wa kawaida. Leo nataka anza kujipima, kujifanyia tathmini juu ya haya mambo ili upime mafanikio yako. Cha kwanza, angalia ishu ya furaha na utimilifu. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba mafanikio ni fedha. Ni kweli fedha ni ya muhimu, lakini ukiwa na fedha huna furaha, ni nothing. Unachohitaji, angalia furaha yako ipo kwa kiasi gani, utimilifu wako upo kwa kiasi gani, umetimizaje shauku ya maisha yako, passion ya maisha yako, msisimko wa maisha yako. Nikiwa na maana gani? Lazima ugundue kwamba furaha ndo tiketi pekee ya kuishi kwa amani hapa duniani. Lakini kitu cha pili, angalia ukuaji wako kibinafsi, kikarama, kielimu, kimalengo, kimaono. Je, umejiboresha kwa kiasi gani kuelekea kwenye safari yako ya maisha? Watu wakikuona, wanakuona umepiga hatua kutoka chini kwenda juu, kwenye maamuzi yako, kwenye mipango yako, kwenye maono yako, kwenye malengo yako, kwenye hatima yako, kwenye maarifa yako. Lakini kitu cha tatu, angalia afya ya akili yako na mwili wako. Watu wengi huwa muda mwingine hatupati muda wa kupumzika, kula vizuri, kuenjoy maisha. Unapokuwa unafanya kazi ukaji overwork, ukapata stress, ukapata msongo, ina maana kuna possibility ufanisi baadaye utapungua. Kwa hiyo watu wengi wako tayari wasipate muda wa kupumzika, wanafanya kazi, lakini kumbe unahitaji ubongo wako utulie, unahitaji mwili wako upumzike, unahitaji ule chakula ambacho ni bora. Kuna watu leo wanatengeneza pesa lakini wao wanavyokula hapana. Lakini kitu cha kujiuliza, siku ukifa hayo yote utayaacha. Ni kweli unataka kuwekeza, lakini uwekezaji namba moja kwenye maisha yako ni kwenye afya yako. Kula vizuri, kula vyakula vyenye balanced diet. Jitahidi rafiki yangu, kula vyakula vyenye minerals, kula vyakula vyenye carbohydrates, kula vyakula vyenye protein, kula vyakula vyenye vitamins. Vyakula vya aina tofauti tofauti vitakusaidia ujenge akili na mwili wako usishambuliwe na magonjwa, lakini pia uongeze ufanisi na kumbukumbu kwenye maisha yako. Lakini kitu chengine, lazima angalia mambo ya nje ya kupima mafanikio yako, mambo ya nje ya kupima mafanikio yake. Hapa nikiwa na maana gani? Angalia utulivu wa kifedha na utajiri. Utulivu wa kifedha na utajiri wako uko vipi? Hayo ni mambo ya nje ya kupima mafanikio yako. Kwa hiyo tumezungumzia mafanikio ya nje, pima juu ya swala la fedha, pima juu ya swala la utulivu kwenye fedha pia, lakini pia na utajiri. Kuna wengi leo yani wanafanya kazi, wanaenda kustaafu na hakuna chochote ambacho wamekipata, au hata kama wamepata hawana uhakika kwamba Ninao uwezo wa kukaa kwa miaka kadhaa bila pesa yoyote, bila kufanya kazi na nikazidi. Ndio maana wengi wanapostaafu wanaanza tena kutafuta vibarua vya kufanya. Ndio maana wengi ambao wanapostaafu wanapata msongo wa mawazo. Ndio maana wengi wanapostaafu changamoto juu ya changamoto zinazidi kuwa kubwa. Lakini nataka nikupe na nikuondoe wasiwasi kwamba je, una mpango wa kutaka kuwa mtu mkuu na kuishi maisha ya bila kutegemea ajira, au hata kama ni ajira iweze kutengenezea misingi ya muhimu kwenye maisha ili uje kuwa mtu mkuu? Hayo yote tutakusaidia. Lakini pima juu ya swala la mafanikio ya kitaaluma. Mafanikio yako ya kitaaluma yako vipi? Je, masuala yako juu ya fedha, masuala yako juu ya uwekezaji, masuala yako juu ya kampuni, uwekezaji, kitu chochote kile unachokihitaji kukifanya duniani, una asilimia ngapi ya elimu na maarifa? Watu wengi huwa tunahisi elimu ya darasani ndo msingi imara wa matokeo makubwa duniani. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie elimu ya darasani itakufanya upate ajira, itakufanya uweze kuishi maisha ya kawaida. Lakini elimu nje ya darasa hiyo itakufanya tajiri. Unahitaji utajiri duniani na kuwa nyota mkubwa. Anza kutafuta elimu ya nje ya darasa. Elimu hiyo tuna vitabu vingi, lakini pia tutaweza kukusaidia kwenye kukufundisha. Lakini pia angalia mchango kwa jamii. Wewe una mchango gani kwa jamii? Kwa sababu mafanikio si wewe umepata nini, jamii imepata nini kupitia wewe. Ndio maana huwa nawaambia watu duniani kwamba huwa tuna maono ya aina tatu. Maono ya kwanza ni maono kutoka kwa Mungu, yale ambayo yanalenga wewe utumike kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu ili uwe kiongozi lazima uwe tayari kutumikia watu wengine. Ili uweze kupata matokeo, fedha, utajiri, lazima uwe tayari kutatua matatizo ya watu wengine, kuondoa changamoto na kero za watu wengine, ili wewe sasa uwe na position kubwa ambayo italeta fedha kama zawadi kwako. Lakini pia kuna maono yako wewe binafsi. Maono yale ni maono ambayo kile unachokifanya hakifaidishi jamii, bali kinafaidisha wewe mwenyewe. Sasa maono hayo si ya Mungu, bali ni yako binafsi. Lakini pia kuna maono ya shetani kwenye maisha yako. Maono ya shetani ni maono ya aina gani? Ni yale ambayo wewe unakuwa ni chanzo cha kuchinja, kuiba na kuharibu maisha ya watu wengine. Mfano, unatengeneza kampuni ya madawa ya kutoa mimba. Unatengeneza kampuni ya kuuza vinywaji, pombe, sigara, vitu vya kuja kuharibu maisha ya watu. Hayo yote ni maono ya shetani. Lakini kitu cha ajabu, maono hayo ndo yamepewa kipaumbele sana na ndo yana. Kwa hiyo vitu vya shetani vinashawishi, vinavuta, vinakulazimisha kufanya vitu visivyofaa, lakini mwisho wa mwisho ni kilio na kusaga meno. Leo rafiki yangu, anza kubadilika. Ni kitu gani ulikuwa unafanya kwenye maisha kisichomtukuza Mungu? Leo ili uweze kufanikiwa, uweze kufika mbali, uweze kuwa nyota, anza kubadilika. Sasa hapa kuna vitu nataka uvizingatie ili uweze kutengeneza mazingira ya nje na ya ndani ya maisha yako, ili uweze kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Haya mambo yazingatie rafiki yangu. Zingatia uadilifu, zingatia uaminifu, zingatia amani, zingatia jumuiya, kushirikiana na watu wengine, zingatia adventure, kuwa ni mtu ambaye hutulii, uko tayari kutafuta maarifa na kuwa tayari kupata vitu vya tofauti tofauti, experience tofauti tofauti. Lakini pia lazima uwe na imani. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ukisoma Waebrania 11:1. Lakini pia uwe na utulivu wa kifedha, usipende kuwa na furaha unapotumia fedha. Watu wengi sasa hivi tunapotumia fedha ndo tunafurahi kama matajiri, lakini tunapowekeza fedha tunaanza kuona kama tunajibana, tunakosa furaha. Hapana. Mtu anayetaka kuwa tajiri mkubwa aliyefanikiwa duniani, anapotumia pesa anaumia, anapowekeza fedha anapata furaha. Lakini pia jitahidi kuwa na huruma, tanguliza familia yako, ithamini, uwe na hekima, uwe na ubunifu na furaha. Ukiwa na hayo mambo, mimi nakupa uhakika utakuwa nyota, utakuwa mtu mkuu na utafika mbali. Sasa vitu gani pia vya msingi?
Zingatia kuweka malengo ya wazi, zingatia kufuatilia maendeleo yako na kuyapima, lakini pia zingatia kuzidi kuhamasishwa. Usikate tamaa, usigairishe mambo, usichoke, usiache kujiwekea akiba, usiache kuwa na maono. Nataka nikwambie, tutafute kwa vitabu na ushauri, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa